Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Mbijima,
Ndiyo.
nimetokea Kimara lakini mkazi wa Dodoma.
Ni mkazi wa Dodoma. Tuambie Bwana Yusufu.
Mimi namshukuru Mungu kanifungua kibiashara.
Ndiyo.
Biashara yangu nimeteseka nayo miaka 10.
Aha.
Biashara yangu ilikuwa nzuri sana na nilikuwa napata hela sana.
Ndiyo.
Lakini nilivyoanza masuala ya kuanza kujenga ndipo ndo kila kitu kiliharibika.
Ndiyo. Ulipoanza kujenga tu.
Nilivyoanza tu kujenga kila kitu kiliharibika.
Ndiyo.
Nikashuka sana maisha, kiuchumi maisha yangu yakawa magumu sana.
Kiuchumi. Ndiyo.
Nimezalilika sana, nimechekwa sana.
Umezalilika, umechekwa.
Nimechekwa sana.
Ndiyo.
Yaani mpaka wadogo zangu, ndugu zangu wamenidharau sana. Nikaenda madhabahu moja, wakaniambia kwamba mimi nyota yangu imefukiwa kwenye makaburi ya Kigamboni.
Aha.
Kile
Wakamwambia nyota yako imefukiwa kwenye makaburi ya Kigamboni.
ya Kigamboni, kile kitu kilikuwa inanitesa sana, kilinitesa sana
Aha. Ukaanza hiyo kitu ilikuwa inakutesa.
sana sana sana.
Unawaza ukaifukueje nyota yako huko.
Sasa nafikiria nyota yangu kama imefukiwa makaburi ya Kigamboni, mimi nitaitoaje?
Ndio nataka niwafundishe usichanganyikiwe na mambo ya maneno ambayo hayana majibu kwako.
I want to teach you, do not be confused by words that has no answers to you.
Tafuta jibu kwa Mungu. Sema amen.
Search for answers from God, because
Kwa sababu kama huyu aliambiwa kaburi imefunikwa wapi?
if he was told
Makaburi ya wapi?
his star is buried,
Makaburi ya Kigamboni
Unaanza kuwaza utapanda pantoni ufanye nini?
you'll take a pantone,
Yaani badala ya kufunguliwa unakuwa umefungwa namba 2.
you'll be bind 2 times.
Umeongezewa uzito wa tatizo.
You added in a heaviness.
Sema amen. Tuambie.
kweli nikaanza kuja hapa.
Nani alikwambia uje hapa?
Kwa kweli namshukuru mke wangu yupo hadi njoo mke wangu mama Adamu, nakupenda sana.
Yuko wapi? Mwambie hani njoo. Pigia Yesu makofi. Aya ya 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 ya. Yuko wapi huyu mpenzi wake? Yuko wapi? Yuko wapi? Anakuja.
Yupo mbali kidogo, ana watoto anakuja.
Ana watoto. Haya, alikwambiaje mkeo?
Akakutana na watu sahihi kwa kweli, wakamwelekeza kwenye madhabahu hii, wakamwambia twende kwa Mwamposa.
Wakamwambia ndio.
Yeye akaanza kuja hapa, lakini mimi nilikuwa bado siamini.
Wewe ulikuwa bado uamini. Aha.
Sasa siku hiyo akaja na maji na mafuta nyumbani.
Ndio.
Mke wangu alikuwa akitoka madhabahu hii, akifika nyumbani anaumwa sana.
Anaanza kuumwa.
Anaanza kuumwa yani mpaka anachanganyikiwa. Yaani akirudi tu kazi yoyote hawezi kufanya.
Aha.
Sasa siku hiyo akarudi na mafuta. Alipozidiwa mimi nikachukua mafuta yale nikamwagia.
Hayo hayo ukamwagia.
Sasa kuna kitu kaka anaongea anasema, bwana mimi huyu mimi namlinda siwezi kutoka.
Jamaa linaongea.
Nikamwambia wewe utatoka, unamlindaje na maisha yetu si magumu?
Njoo hapa, njoo hapa. Uliniuliza kweli? Unamlindaje wakati maisha ni nini?
How can you protect them and the life is difficult?
Unalinda nini sasa?
What are you protecting?
Yule jamaa unamlindaje? Mike ifanye kazi, eh?
Unamlindaje na maisha yetu si magumu? Kwa hiyo utatoka tu hapa.
Ukasema utatoka tu hapa.
Utatoka.
Ukamwagia mafuta.
Nikamwagia mafuta na maji. Nikaanza kusema mimi natoka, napitia miguuni huku.
Aha.
Likatoka kweli, kasema natoka, likatoka kweli.
Ndio.
Tukaanza kusali hapa pamoja. Mimi mwenyewe kichwa kilikuwa inaniuma sana.
Ndio.
Nakumbuka madhabahu ilikuwa bado ipo kule.
Aha.
Sisi tukawa tumechelewa ibada, mahema ya huku mwisho.
Mkakaa huko kwenye mahema.
Tukakaa mwisho kabisa kwenye jua.
Ndio.
Siku hiyo ilikuwa siku ya kukanyaga mafuta, ndo siku yangu ya kwanza. Nilivyokuja hapa mtumishi, ulivyoanza kuomba, kwa kweli nilianza kutetemeka mwili mzima.
Na pale nikaona yani sikupata fahamu, lakini nikawa nasikia sauti yako, lakini hapa watu wote, kwa sababu nilikuwa mwisho huku, niliona pote hapa pa kijani.
Uliona kama pote pa kijani?
Pote pa kijani, sikuona mtu ila sauti yako naisikia, na mimi nikawa najiona natoka shimoni.
Unajiona unatoka kwenye shimo?
Najiona kabisa natoka shimoni, lakini nasikia sauti yako, na hapa watu sioni, naona watu wa kijani.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa kweli, lakini maisha yangu yakaendelea kuwa hivyo hivyo.
Aha.
Lakini tukaja uchumi wetu ukawa umeshuka sana, ikabidi
Mkaanza kuendelea kuhudhuria.
Uchumi wetu ukawa bado uko hivyo hivyo, uko zero.
Uko chini. Aha.
Tukashindwa maisha.
Mlikuwa zero.
Uko zero, zero. Mimi hata shilingi 100 kwangu ilikuwa kubwa sana. Na mimi nilikuwa na kazi yangu, biashara nzuri sana. Kwa hiyo ikabidi turudi, mke wangu akarudi nyumbani, na alikuwa mjamzito, akaenda nyumbani mpaka akajifungua, akamaliza mwaka, mimi sijarudi, na nimemrudisha mjamzito. Kwa hiyo tumeenda kule na mimi nikarudi, baadaye maisha yakawa magumu huku, nikarudi nyumbani kule, nimeenda nimekaa sana. Kwa kweli kuna ndugu zangu wengine walikuwa wanajua kwamba mimi nasali hapa, wakasema huyu tunamwambia asiende huko kwa Mwamposa huko, angalia biashara zake zote zimekufa, asiende huko.
Wapi nyumbani?
Akamwambia babangu,
Akamwambia mke wako?
Baba akaniambia, nikamwambia bwana baba, mimi mtu mzima najua ninachokifanya, mimi najua. Kwa kweli namshukuru, kuna jamaa wangu mmoja yupo mpaka sasa hivi nipo kwake Kimara, akanitumia nauli nikaja huku Nirudi.
Kwamba urudi.
Nilivyorudi akaja akanipa hela nikaanza biashara, lakini nilivyoanza biashara ile hela yote ilikata tena. Nikawa nalala tu kwake. Lakini namshukuru mke wangu akaniambia mimi mume wangu nakuja huko. Na nikamwambia sasa unakuja huku tutaishi vipi? Wewe unakuja huku sisi tutaishi vipi? Na wewe unajua maisha yangu yalivyo. Wewe kaa huko tu. Akaniambia mimi nakuja.
Akasema nakuja.
Nikamwambia basi njoo. Kweli kwa kweli Mungu ni mwema. Yeye ndo akamkutanisha na mtu fulani kwa kweli. Akawaambia mimi nawapeni hela hii ya kufanyia biashara.
Akawapa pesa.
Akatupa pesa. Da, I say.
Sasa hiyo mnaendelea kufuatilia maombi.
Naendelea kufuatilia maombi. Mtume, mimi na miaka 10 kwa kweli mimi nashikaga hela, lakini hela yangu nikianza kuweka ikifika tu 200,000 Inaanza kurudi nyuma.
Inashuka.
Ikifika tu 200,000 inaanza kurudi nyuma.
Inarudi nyuma.
Litatokea tatizo lolote lile. Lakini mtume, neno la mwezi uliopita ule wa kujua siri za ufalme, namshukuru Mungu sana kwa kweli.
Okay. Piga Yesu makofi.
Sana.
Mwezi uliopita ni mwezi wa ngapi ule? Ulikuwa mwezi wa 9 eh? Kuzijua siri za nini? Endelea.
Kwa kweli nikaja hapa tukala keki na mafuta kakanyaga maji ya siku 7 ya mwezi uliopita wa juzi, nikachukua na stika ya Jehova ile nikaenda kubandika sehemu ya biashara na maji nikamwaga pale na mafuta. Da, Mungu kweli ni mkubwa. Mtume, mimi nauza sana, niko wa watu wawili na mtu ananisaidia, lakini tunachanganyikiwa na wateja.
Watu wawili mnachanganyikiwa na wateja
sana. Yani
Aha.
sana. Yani tupo watu wawili lakini wateja wanatuzidia. Mimi nilikuwa biashara yangu sipati faida, yani nakwambulia hasara, lakini sasa hivi msingi unakaa pembeni na faida inakaa pembeni.
Na faida inakaa pembeni.
Yani faida yenyewe inajitenga. Shahidi mke wangu mwenyewe nampa hela, weka nyingine, weka kwenye simu nyingine, weka.
Unampa aweke.
Yani sijui nimwambieje.
Pigia Yesu makofi. Unayo furaha?
Na furaha sana, namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa hilo kanitendea sana.
Amen.
Na maisha yangu yamebadilika.
Amen. Mama, mume wako ameshuhudia, tuambie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amen.
Mume wangu alikuwa kidogo haamini.
Alikuwa haamini kidogo.
Yaani tunasimama tunaomba, lakini naona kabisa mwenzangu akiomba hana imani ile sana. Lakini nikamwambia mume wangu tung'ang'ane hapa hapa, tutatoka tu.
Tutatoka tu. Sema amen. Mwambie jirani yako tutatoka tu. Endelea.
Basi akawa na tatizo huwa kwenye mwili wake, upande mmoja wote unamuuma. Na ndani ya tumbo kuna kama ubaridi anapata.
Upande mmoja.
Nikamwambia mume wangu ukipona tu ugonjwa basi tutainuka kiuchumi, tutainuka katika jina la Yesu.
Ndio.
Akasema sawa naamini. Nikamwambia kuanzia sasa hivi anza kuamini kwamba Mungu wa madhabahu ile atakutendea. Akaniambia sawa. Siku ya kongamano la wazo washa taa kila mtaa.
Lile wawazo.
Nikamwambia kabla ili kongamano halijaisha, likiisha tu hali sisi tushainuka, utapona na tutapata hela ya biashara tutapata hela ya biashara kwa njia yoyote ile.
Ukatamka hivyo. Ndio.
Basi tukajiungamanisha. Tulivyojiungamanisha ile siku ya mwisho unamaliza mtume, tukainua ardhi. Sisi kama alivyosema kwamba tulishashindwa na maisha huku, turudi vijijini. Tuko tu kwa rafiki yake. Nikasema mchanga hii ardhi leo mbwanayo. Leo mtume akibariki mume wangu unapona katika jina la Yesu.
Mkaishika ardhi.
Nikaichukua ile ardhi nikafokoa, sikujali kuna simenti ama kuna nini, nikafokoa, nikaweka kwenye kibakuri. Ulivyoomba mtume, nikainyanyua ile ardhi. Nilivyoinyanyua mtume ukaiombea. Ulivyoiombea nikamwambia mume wangu bado hujaachiliwa, nataka uachiliwe kuanzia sasa hivi, maana ukiachiliwa sisi tushainuka tena.
Ndio.
Nikachukua ile ardhi nikampaka upande wote unaouma. Hapo hapo hakusikia maumivu tena, akaanza kumshangilia Yesu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na baada ya hapo tukakaa siku tatu. Mimi kule Kimara nilikuwa sio mwenyeji kabisa. Kuna mdada tu alikuwa ni mtu wa nyumbani, maana mimi ni mtu wa Tanga. Akaniambiaje, vipi mbona namuona shemeji tupo nyumbani? Nikamwambia kazi zake bwana, kila akifanya kazi zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi. Hajawahi kushika ile katika 300,000. Yaani akishika 200,000 biashara inakufa kabisa.
Inashuka.
Inashuka kabisa. Nikamwambiaje? Akaniambiaje, basi ngoja mimi nitafanyia mpango. Siku hiyo mume wake akaniita, akaniambia shemeji, mwambie mume wako atafute kijiwe sehemu, mimi nampa hela ya msingi. Nikamwambia sawa. Basi akaniita siku hiyo akaniambiaje, njoo muite mume wako aje achukue hela ya msingi hii hapa. Siku ile ile alipofunguliwa siku ya tatu yake anapewa hela ya msingi.
Ndio akapewa.
Akapewa, tukaanza kuiombea ile pesa. Nikasema we pesa uende ukatuzalie utajiri, haitorudi chini tena katika jina la Yesu.
Unaiambia.
Naiambia ile pesa, mtumishi, mimi mwenyewe sijai kushika hiyo hela mtumishi. Mume wangu akishikaga hela ikifika 200,000 tu kazi inakufa, kila kitu kinakufa. Kwa kweli tumpende Yesu, Yesu anatenda.
Pigia Yesu makofi. Sasa hivi mmefanikiwa.
Sasa hivi tumefanikiwa.
Anasema mpaka nakwambia hela zingine ushike.
Ananipa hela anashika, zingine tunaweka, zingine tunaweka kwenye simu.
Pigia Yesu makofi.
Mpaka siku hiyo anaangalia asema da, hela ndio imefika ile leo nashika. Nikamwambia katika jina la Yesu tutaweka hela zaidi ya hii.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi brother?
Nafurahi sana sana tena sana.
Nani amekutendea?
Yesu kanitendea.
Baba, asante kumponya mwanaume huyu na familia yake. Umefungua maisha yao kiuchumi in Jesus name. Jesus name. Baba, asante. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, umempa imani. Mwanamke umebarikiwa, imani yako imekuponya wewe na mmeo in Jesus name. Amen.